Niko na mwenyekiti mtarajiwa wa mtaa wa Sabasaba Bwana Emmanuel. Habari zako baba?
Salama tu.
Bwana Emmanuel, nini ambacho kilikufanya wewe ukaamua kujiunga na ukataka kuwa kiongozi wa serikali za mtaa?
Yapo mengi ambayo nimeyaona kwenye mtaa, kwa sababu mtaa nimeshaishi zaidi ya miaka 10. Na kwenye huo mtaa ninapoishi naona vitu vingi ambayo natakiwa ni ifanyikie kazi. Mfano, swala la barabara au katika mitaa yetu tunayoishi. Mitaa yetu tunayoishi kuna barabara zinazopita katikati kwenye mitaa yetu. Kipindi mvua ikinyesha, tunapata shida sana kwenye mitaa yetu. Na viongozi waliokuwepo tulipiga kelele kwa ajili ya kutengeneza swala la hizo barabara za ndani. Na sasa mimi nilipoiona hivyo nilitamani ningekuwa mimi kiongozi ili niweze kuwasemea wananchi kuhusiana na swala la barabara la mtaani.
Okay. Je, ukiwa katika hayo majukumu yako ambayo umechagua kuwa nayo sasa hivi, kwa ambao ndo unaelekea kuwa kiongozi, uko tayari kuwafanyia wananchi wako kila kitu ambacho mwanzoni walishindwa kukipata?
Nitajitahidi kutakapochaguliwa au kupendekezwa kupitishwa na wananchi, nitashirikiana na serikali ambao watakaye kuwepo madarakani na viongozi ambao watakuwa wamechaguliwa kupitia labda chama cha Chadema au chama cha CCM. Nitapiga kelele kwa ajili ya wale wananchi waweze kupata msaada, na mimi nikiwa nasukuma na mimi kwa nguvu zangu kuwasaidia wale wananchi ili waweze kufanikiwa lile swala ambalo tunalohitaji katika mtaa wetu.
Na nimeona watu wameweza kukukubali sana. Je, ni mara yako ya kwanza kugombea au ulishagombeaga before?
Hii ni mara ya kwanza kugombea, na nilishakuwa kiongozi pia katika soko la Maimoria na nilikuwa mjumbe. Lakini kwa sasa hivi nimeamua kuchukua hatua nyingine kwenda hatua mwingine pia kwa ajili ya kugombea katika mwenyekiti wa serikali za mitaa. Na ninacho wasihi tu wananchi, wasiseme kwamba ngoja tujaribu. Ninaamini kwamba nitafanya na nitatekeleza kile wanachohitaji wananchi, kwa sababu mimi saa yoyote mwananchi akihitaji huduma nitamfikia hapa alipo. Kwa hiyo wasio ile kiongozi ambaye nitachaguliwa kuwa kiongozi tu ili nibaki kuwa kiongozi. Mimi nahitaji kutumikia wananchi na nitahitaji kutumika kuwa mtumwa wa wananchi. Kwa hiyo kwa mimi nitakapoomba ridhaa wananchi wakinipa, nitawatumikia kwa moyo wangu wote na kwa nguvu zangu zote.
Je, umejiandaaje kwa tarehe 27 siku ya uchaguzi? Umejiandaaje wewe kama wewe?
Tumejiandaa kama chama chetu sisi tumejiandaa kuchukua mitaa yote mitatu, na tunapoenda kuchukua mitaa yote mitatu tu viongozi wote waliokuwepo, ili tukiungana kwa pamoja, maana yake tutakuwa na nguvu moja, ushindi moja. Kwa hiyo ninapowaomba tu wananchi, twendeni tukapige kura na twendeni tukapige, tutoke kwa wingi ili tuweze kupata ushindi wa kutosha. Siwezi kusema kwamba nimeshapita 100%. Ile ni pointi ya wananchi kwamba watakapo wao mioyo yao sasa kujitokeza kwenda kujiandikisha, ndipo na mimi nitakaposhinda.
Umeoa?
Ndiyo, nimeoa na mke na watoto pia kwenye familia yangu. Wana watoto wawili na mke mmoja. Kwa hiyo kwenye familia yangu tuko wanne.
Sawa Bwana Emmanuel, asante sana, umeweza kutufahamisha mengi na kutuhabarisha mengi. Wewe mfuatiliaji na msikilizaji wa Ropai Online TV, leo nilikuwepo na mwenyekiti mtarajiwa wa mtaa wa Sabasaba na mengi ameweza kutufahamisha na ujasiri kwa sababu ndo mara yake ya kwanza, lakini watu wameweza kumappreciate na kumkubali. Mengi ya kukufahamisha mimi sina. Mtangazaji wako ni Hadija Hussein Sufiani kutokea hapa Ropai Online TV. Karibu sana.
Kwa habari nzuri na za uhakika, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Ropai Online TV.
Online.